E bwana, tunafahamu kwamba Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide walitangaza show kubwa kwelikweli kuwahi kutokea katika mkoa huu wa Dar es Salaam, jiji hili la Amos Makalla, siku ile tarehe 10 mwezi huu wa 12 mwaka 2021, nazungumzia siku ile ya jana. Lakini mambo yanaenda sivyo na mambo kama baya kwelikweli kwa upande mzima wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide. Siku ya leo ameweza kutoa ombi ama ameweza kutoa kuomba msamaha kwa jamii nzima husika ya Tanzania na kwa wale wote ambao wamekuwa akiwakela kuhusu swala hilo la jana siku ya tarehe 10 mwezi huu wa 11 mwezi huu wa 12 kutofanya show hiyo katika mitaa ile ya Posta Kijitonyama siku ile ya jana. Siku ya leo ameweza kuandika ujumbe mzito kweli kweli, na huu ni ujumbe ambao umeenda moja kwa moja kwa timu nzima ya watu wote ambao wamekuwa wakihusika katika maandalizi ya show hiyo, na pia vile vile imeenda kwa Watanzania wote ambao walikuwa wakitegemea kwamba siku ya kesho siku ya jana, siku ya jana, siku ya tarehe 10 mwezi ule wa 12 kutakuwa na show kubwa kweli kweli, na hii ni show ambayo imekuwa ikiwalenga sana wanafunzi wa vyuo vikuu. Nazungumzia show hii inaitwa ya Fresh Bash. Bwana, hii ni show ambayo iliandaliwa na timu yake nzima ya Konde Gang, na pia una wazi kabisa kwamba mahali pa kufanyia hiyo show ilikuwa ni Posta Kijitonyama, na kiingilio kilikuwa ni shilingi 10,000 tu kwa kila mwanafunzi na kila mtu ambaye anataka kuongea katika show hiyo ya Fresh Bash. Tunaona wazi kabisa kwamba amepata timu nyingi ama amepata wadhamini nyingi, wadhamini wengi kutoka kwenye hiyo show ambayo inafika jina la Fresh Bash. Lakini tuna wazi kabisa kwamba hata Times FM, CRB, Biko wamekuwa ni mmoja kati ya wadhamini ambao wamekuwa wakihusika katika kufanikisha swala hilo la show kubwa ambayo itabezi sana katika upande ule wa wanafunzi, na show hizo ambazo zitakuwa zikifanyika pale Posta Kijitonyama katika Vimbweta. Lakini mambo yamekuwa sivyo sivyo, mambo yamekuwa mabaya kwa upande wake mzima wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide. Na siku ya leo aweza kuomba radhi kwa baadhi ya watu na kwa Watanzania wote siku hii ya leo. Hiyo basi nenda kusoma ujumbe ambao ameweza kuandika Harmonize. Ni ujumbe ambao ameweza kuandika Harmonize siku ya leo mapema sana, na naenda kusoma mwanzo hadi mwisho ili tuone zaidi kwamba amelenga kitu gani na msamaha wake huu au radhi yake hii anaiomba kwa baadhi ya Watanzania na watu wale wote ambao wamekuwa wakidisappoint baada ya show hii kutofanyika. Amekuwa akilenga kitu gani katika na ombi lake hili ama msamaha wake huu kwa baadhi ya Watanzania. Harmonize ameweza kuandika hivi: binafsi nilikuwa nikisubiri kwa hamu kubwa kuwaburudisha ndugu zangu wanaoenda mwaka wa kwanza huko vyuoni, ila kutokana na sababu zilizopo nje ya uwezo wa timu yangu na timu ya maandalizi sitoweza fika, inshallah next time. Akaweka pale emoji ya kukunja vidole na pia vile vile akaweka na emoji ya kopa, na pia akamaliza kuandika kwamba Naivasha I'm on my way, akimaanisha kwamba Naivasha nipo njiani. Tukumbuke tu kwamba siku ya kesho, siku ya tarehe 12, Harmonize ataelekea katika nchi ile ya Kenya, katika mji ule wa Naivasha kufanya show yake kubwa kweli kweli na kutengeneza EP yake ambayo inafahamika la Genga Flava katika nchi hiyo tano, ambayo itahusisha wasanii wakubwa kutoka pale nchini Kenya, kwa sababu lengo lake ni kujaribu kufanya mziki wa Afrika Mashariki kufika level za kimataifa na kufika international level katika mziki huu wa Bongo Flava na mziki huu wa kizazi kipya. Basi ukiangalia kwa makini utagundua kwamba ujumbe ambao ameweza kuandika huu ameweza kuomba radhi kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiwa disappoint. Nazungumzia hapa wanavyuo na wale wote ambao wamekuwa wakitegemea kwamba show ya jana itaenda kufanyika, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo kwa upande ule mzima wa Harmonize. Na ukiangalia kwa makini zaidi utagundua kwamba kuna sababu ambazo zimesababisha yeye kama yeye Harmonize kuto kuwepo katika show hiyo ya Fresh Bash, nazungumzia pale Posta Kijitonyama. Ndio maana ameweza kusema kwamba kuna sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wake na sababu ambazo zipo katika maandalizi nzima ama timu nzima ya maandalizi ya show hizo, kuna kitu ambacho hakijakaa sawa siku ile ya jana, ndio maana kuweza kutokea katika mitaa ile ya Posta Kijitonyama katika tamasha hilo la Fresh Bash ambayo limekuwa likiwahusu wanafunzi kwa hali ya juu na kwa asilimia kubwa kwelikweli katika mziki huu wa Bongo Flava. Ndio maana ameweza kuomba radhi kwa baadhi ya wanafunzi na pia vile vile ameweza kuomba radhi kwa Watanzania wote ambao wamekuwa akiwakela ama akiwa disappoint baada ya kufanya show hiyo kutofika katika show hiyo ya Fresh Bash. Ukiangalia kwa makini utagundua kwamba huku mwisho ameweza kuandika Naivasha I'm on my way. Tukumbuke tu kwamba Naivasha kuna show pale siku ile ya kesho. Tuna wazi kabisa kwamba Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang siku ile ya kesho watakuwa wakiperform katika mitaa ile ya Kenya, nazungumza katika nchi ile ya Kenya, na atakuwa akitembelea vitongoji 10 katika nchi ile ya Kenya na kutengeneza albamu yake hiyo ya Genga Flava. Ndio maana ameweza kuomba radhi kwa baadhi ya watu na kwa watu wote ambao wamekuwa wakiona ni kitu ambacho kibaya ambacho amefanyia baada ya siku ya jana kutokea katika show ile ya Fresh Basi. Ukiangalia kwa makini utagundua kwamba huenda hii ikawa ni sababu, kwa sababu siku ya kesho anafanya show kubwa kweli katika nchi ile ya Kenya. Ndio maana amekuwa akijaribu kupumzika mwenyewe mwili wake na timu yake nzima ya Konde Gang wamejaribu kumwambia apumzike, ili tu awe na nguvu na awe na energy ya kuperform siku ya kesho katika mitaa ile ama katika nchi ile ya Kenya, nazungumzia katika jiji lile la Naivasha. Ndio maana ameweza kutokea katika siku ile ya jana, siku ya tarehe 10. Hivyo basi siku ya leo ameweza kuondoka kutoka hapa Tanzania na kuelekea katika nchi ya Kenya kwa ajili ya show yake hiyo ya Naivasha katika nchi ile ya Kenya. Ndio maana ukiangalia kwa makini unagundua kwamba siku ile ya jana hakuweza kutokea, na ndio maana leo hii ameweza kuwaomba radhi baadhi ya watu na watu wote katika nchi ya Tanzania kwa kutotokea katika show ile ya jana, kwa sababu anajiandaa na kufanya show kubwa katika nchi ya Kenya siku ile ya kesho. Nazungumza siku ile ya tarehe 12 mwezi huu wa 12 mwaka 2021. Mwaka huu umekuwa ni mwaka mkubwa kwelikweli kwa Harmonize, na ni mwaka ambao umekuwa na ratiba nyingi sana ambazo zimekuwa zikimbana sana Harmonize, ukizingatia kwamba amekuwa ni anafanya show nyingi sana ndani ya mwaka huu na amekuwa akijiandaa kwa ajili ya nyimbo nyingi sana ndani ya mwaka huu. Hivyo basi ukiangalia muda wake ni muda mdogo sana wa kufanya show na ni muda mdogo sana ambao yeye kama yeye Harmonize timu yake nzima Konde Gang wanao kuburudisha watu wa Tanzania na kwa ajili ya vitu hivyo vichache vichache ambavyo vinajitokeza katika ukanda huu wa Tanzania. Ndio maana vimekuwa haviendi sawa kwa pamoja yake yeye na timu yake nzima ya Konde Gang. Bwana, ukizingatia kwamba moja kati ya wasanii ambao wamekuwa na show nyingi sana ndani ya mwaka huu, basi Harmonize anashika namba moja, kwa sababu kwamba yeye mwaka huu amekuwa na show nyingi sana, ukizingatia tu yani mwezi huu wa 12 siku ya tarehe 4 alikuwa na show pale Kawe, ile ambayo iliandaliwa na FM na wadhamini wa Biko na udhamini ule wa CDB. Lakini pia ukiangalia kwa makini siku hiyo hiyo alikuwa na show Leaders, na pia ukiangalia tena kwa makini zaidi utagundua kwamba siku ya juzi, siku ya tarehe 9 ya tarehe 8 alikuwa katika mahafali kule Zanzibar kwa ajili ya Mchopa, na pia tunawaza kabisa siku ya tarehe 10 mambo yamekuwa ndo kama hivyo ya Fresh Bash. Lakini ukiangalia siku ya tarehe 12 utagundua kwamba anahitajika katika nchi ya Kenya kwa ajili ya kufanya show kubwa kwelikweli katika mitaa ile ya Naivasha. Ndio maana ratiba yake ya mwezi huu 12 imekuwa ni ratiba ambayo imembana sana, na ndio maana ameomba kuomba radhi kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiwakosea ndani ya nchi hii Tanzania katika Bimbwetani, katika nazungumzia katika show hili ya Fresh Bash. Bwana, mambo ni moto kweli kweli kwa upande wa Harmonize, inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wamepata madili mengi ndani ya mwaka huu na amekuwa akiingiza mpunga mrefu sana ndani ya mwaka huu, ukizingatia shows zimekuwa zikifuatana mwanzo mwisho. Hivyo basi ukiwa kama mdau, kisha comment yako swala hili na pia vile vile kisha subscribe kwa update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.